Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, yako mambo katika maisha yetu haya ya dunia ambayo mwanadamu akishikamana nayo mambo hayo anapata daraja kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapata thawabu nyingi sana, anafanikiwa katika maisha yake haya ya dunia na kesho akhera. Na kwa kuwa Ibilisi anayafahamu mambo haya na anajua nafasi ya mwanadamu pale atakapofanya mambo haya, anasimama imara katika kuhakikisha kwamba mwanadamu hayaendei mambo haya. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma naqasat sadaqatu min mali, haipunguzi, haijawahi kupunguza sadaka katika mali ya mtu. Yani hili ni katao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataa kwamba haijawahi kutokea sadaka ikawa ni sababu ya kupungua mali ya mtu. Kinyume chake ni kwamba mwenye kupenda kutoa sadaka ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyomzidishia katika mali yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kwa kusema, wama zada Allahu abdan biafwin illa izza, na Allah subhanahu wa ta'ala hamzidishii mja kwa kusamehe kwake isipokuwa utukufu. Yani wewe ikiwa ni mtu ambaye unapokosewa, unapochukizwa na jambo, basi wewe unasamehe. Mtu amekukosea, amekufanyia jambo, kisha wewe unasamehe, hakuna kitu utakachokipata isipokuwa utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kwa kusema, wama tawadhaa ahadu lillahi, na hajishushi mtu yoyote kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampandisha. Ndugu zangu katika imani, unayaona haya mambo aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wa sallam, yote ni mambo ambayo moyo unazuia, moyo haukubaliani na mambo haya. Kutoa sadaka, kutoa pesa zako, kutoa chako ukatoa ukampa mtu, moyo haukubali, kwa sababu ndani yake kuna kuongezewa na kubarikiwa kwa mali yako na thawabu mbele ya Allah. Kusamehe mtu anapokukosea, mtu anapokudhulumu, mtu anapokufanyia kitu kibaya, ni jambo moyo hautaki, kwa sababu wewe utapata utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kujishusha ukawa wewe hutaki, ya bwana shekhe, mimi sio shekhe bwana, bwana mkubwa, mimi sio mkubwa bwana, mheshimiwa, mimi sio mheshimiwa. Ukawa wewe hutaki kujipandisha, wewe unataka kujiweka daraja la chini. Na hivi ndivyo walivyokuwa waja wema. Siku zote waja wema hawapendi kujipandisha, wanapenda kujiteremsha. Kwa nini? Kwa sababu ukijishusha Allah subhanahu wa ta'ala atakupandisha. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na mambo haya, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe mafanikio katika maisha yetu ya dunia na kesho akhera. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.